Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa khatamal mursalina wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na kuanzia sasa mtakuwa nami Alhabib Imam Shaabani Mponda, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia faida za mafuta ya miski, faida za mafuta ya miski. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, faida ya kwanza, mafuta ya miski yanafurahisha nafsi na kuipa nguvu. Wanasema wataalamu, yani yusiru nafsu, yani wayuqawiha. Mafuta ya miski yanaifurahisha nafsi, kadhalika yanaipa nguvu nafsi. Matumizi yanuse asubuhi na jioni kila siku, yani penda kuyanusanusa mara kwa mara, basi miongoni mwa faida zake ni kwamba yatafurahisha nafsi yako. Faida ya pili, mafuta ya miski, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, yanabatilisha sihiri yakisomewa, yanabatilisha sihiru, yani uchawi, hasa yakisomewa. Sura ya 7 aya nambari 117 mpaka 18 na sura ya 10 aya ya 80, I mean aya 78 mpaka aya 82 na sura ya 17 aya ya 81. Matumizi baada ya kuyasomea mafuta ya miski aya hizo, matumizi: paka kwenye mwili wako na nguo zako, paka kwenye mwili wako na nguo zako kwa muda wa siku 21 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, uchawi utaharibika. Naam. Faida ya tatu, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, yanaondoa maumivu ya kichwa. Mafuta ya miski yanaondoa maumivu ya kichwa. Matumizi ya nusenuse mara kwa mara mpaka upone. Ya nusenuse mafuta ya miski mara kwa mara mpaka utakapopona, mpaka utakapohisi sasa maumivu ya kichwa yamekata. Naam. Faida ya nne kwa mwanamke, mafuta ya miski yanazidisha hamu ya kusafiri. Mafuta ya miski yanazidisha au yanaongeza ile hamu ya kusafiri na mumewe. Matumizi: ajipake mwanamke sehemu za siri nusu saa kabla ya kuanza safari, baada ya kuoga kwa kutumia pamba. Yani baada ya kuoga mwanamke akajikausha maji, basi ajipake mafuta ya miski sehemu zake za siri kwa kutumia pamba kabla ya nusu saa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo safirini, mtasikia ladha ya safar. Naam. Faida ya tano, mafuta ya miski yanaondoa harufu mbaya sehemu za siri na makwapani. Mafuta ya miski yanaondoa harufu mbaya sehemu za siri na makwapani. Matumizi: jipake kwa kutumia pamba mara kwa mara, mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 21. Jipake kwa kutumia pamba mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 21. Yaani utajipaka sehemu za siri na utajipaka makwapani kwa kutumia pamba. Naam. Faida ya sita, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, mafuta ya miski yanaongeza kumbukumbu, yanaongeza kumbukumbu yakisomewa, yani yakifanyiwa kisomo. Kwa mtu mwenye tatizo la kusahau mara kwa mara, wakati mwingine mtu kitu amekishika mkononi lakini anakitafuta amesahau kipo wapi, basi mafuta ya miski ni mazuri sana kwa kuongeza kumbukumbu na kuondoa tatizo la kusahau. Matumizi yanuse kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni. Yanuse yani nusanusa yale mafuta ya miski kwenye kichupa kile, utakuwa unayafungua unayanusanusa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Naam. Faida ya saba, mafuta ya miski Yanaharibu uchawi wa kulishwa, yakisomewa sura ya 10 aya ya 79 mpaka 82 mara 33, mara 33. Mafuta ya miski yakisomewa sura ya 10 aya ya 79 mpaka 82 mara 33, basi yanabatilisha uchawi wa kulishwa. Matumizi: changanya kwenye maji safi ya lita 5 miski nyeupe chupa 3, alafu kunywa kwa muda wa wiki 3. Kunywa kwa muda wa wiki 3, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, uchawi utaharibika. Naam, faida ya 8, mafuta ya miski yanatoa majini mwilini, yanafukuza majini, yani mashaitani wa kijini mwilini, yakisomewa sura ya 15 aya ya 34 na sura ya 16 aya 78 na sura ya 20 aya 55. Naam. Matumizi: changanya kwenye maji safi, alafu kunywa na kuoga kutwa mara mbili kwa muda wa wiki 3. Kwa muda wa wiki 3. Faida ya 9, mafuta ya miski yanasafisha macho na kuondoa vumbi. Kwa wale watu wenye tatizo la macho, hawaoni vizuri au hawaoni mbali au macho yanatoa machozi, mtu anatokwa na machozi bila ya sababu, mafuta ya miski ni mujarabu sana katika kusafisha macho. Matumizi: paka kama wanja mara mbili kwa siku. Paka kama wanja mara mbili kwa siku, yani sehemu hizi za kupakia wanja ndio utapaka mafuta yako ya miski mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 21. Naam, faida ya 10, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, miski hutumika miski nyeusi hutumika katika kujitaharishia wanawake, hutumika katika kujitaharishia wanawake. Matumizi: changanya kwenye maji ya kujitaharishia ukeni, alafu nawa mara mbili kwa siku 3, kwa muda wa siku 3. Yani changanya hayo mafuta ya miski nyeusi katika yale maji ya kujitaharishia, alafu utakuwa unanawa sehemu za siri kwa kutumia maji ambayo yamechanganywa na mafuta ya miski. Maji yanaweza yakawa lita 5, mafuta ya miski yakawa chupa 3, ukayachanganya humo, alafu ukayatumia katika utaratibu huo, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, utakuwa katika hali salama na hali safi. Mwisho kabisa, na kushukuru kwa kunitazama na kunisikiliza na kutenga muda wako. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.